Hii ndo faida ya kuwa na watoto. Unakuwa na
Shikamoo mjomba.
hey. Wewe si wa kiume hivi? Wewe mtoto wa kiume unajisikia faraja kiasi gani kupewa lifti na mwanaume mwenzio? Alafu una madevu, unaenda unakaa huko nyuma, unavimba kwenye gari la mwanaume mwenzio, eh? Ndio nyinyi mnaoharibika ukubwani. Acheni tamaa. Kama mtoto mdogo huyu kama huyu ameweza, unashindwa nini? Acha tamaa, jitume, fanya kazi. Cha kushusha puzi kabisa. Aka mtoto wa kiume una nania vitu vya watu tu hapo. Sipendi kuwachukua chukua wauni. Cheni kabisa. Tuendelee.
Bosi, samani bwana, kuna mzigo nilikuwa nachukua mjomba. Huyu ndo bosi wangu. Bosi, huyu ndo mjomba wangu.
Jose, Jose, Jose. Jose, Jose, vitu kama hivyo unasema nje. Vitu kama hivyo unasema nje. Tulikuwa wote ndani. Niongea toka ndani, vitu kama hivyo unaongea nje. Unaweza kujikuta jambo dogo tu, nenda uko chuko mzima.
Au usifurahi sana mjomba, mimi ndo kwanza nimeajiriwa.
Vitu kama hivyo unaongea nje. Wala sio furaha, sio furaha. Vitu kama hivyo utambulisho unaanzia ndani. Wote tumetokea ndani. Mimi niko chini hapa.
Mjomba,
Niko chini hapa.
watu wengi huyu. Sasa bosi,
Sikia.
tuondoke.
Wewe baki tu na mjomba wako, mimi nitaenda mwenyewe tu, hamna shida.
Nibaki.
Baki tu na mjomba wako, mimi nitaendesha mwenyewe, nitaenda kwa hamna shida. Wewe baki, shuka.
Upo serious? Ai, kwa hii nishuke.
Nitabaki hapo na mjomba wako. Mkijifunza adabu ya kuishi na watu mtajua.